Aisha,
Shida nini?
Yule binti amekuwa mtu wa ajabu sana. Unaona hapa mbio zangu zote namkimbia yeye.
Aisha, kwenye mwili wako kuna nguvu za kijini zinataka kumzuru kaka yako. Zikatae, zikatae, zikatae!
Kaa mbali na hili swala, kielele kitakuponza. Mimi si mjukuu wako yule unayemjua.
Mtabiri, mtabiri, nyota yake inawaka moto. Mtabiri,
Mbona tangu umefika umekuwa mtu wa kujinamia tu bila kusema kitu chochote? Usalama upo kweli kipenzi changu?
imemwona mbali.
Usalama haupo Shenda. Unajua, nimeamini kweli ng'ombe wa maskini hazai. Na mwenga ambaye kaanzisha msemo anatakiwa apewe maua yake.
Mbona unanichanganya? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Pamoja na jitihada zote za kumpambania Aisha asome, hazijazaa matunda yoyote yale. Hivi unajua Shenda, Aisha amerudi na mimba nyumbani.
Mimba?
Mama, mbona unakaa peke yako hapa na mawazo kibao? Nini shida?
Hakuna shida mwanangu, nimepumzika tu.
Hivi mama, kuna kitu bado kinanichanganya sana kwenye akili yangu.
Kitu gani hicho mwanangu?
Ndio. Na mbaya zaidi ambacho kinaniumiza, hiyo mimba ni ya Nandembo. Mtoto yule mama anaogopwa sana katika hichi kijiji.
Aisha jamani, kwa nini ameamua kufanya hivi? Na nilikuwa nikimwambia kila siku kuhusu jambo hili. Kwa hiyo umeamuaje sasa?
Hakuna nilichokiamua. Nimeamua kuipokea tu. Sasa nitafanyaje? Lakini Aisha amenichanganya sana yani. Sikutegemea kama anaweza kufanya hivi. Miongoni mwa jicho ambalo nilikuwa nalitegemea ni Aisha. Aisha ameniweza sana.
Muda ule uniambia unaumwa ugonjwa wako sasa hospitali, lakini hukutaka kuendelea tena kuongea vingine. Sasa mimi leo nataka nijue ili nijue jinsi gani ya kukusaidia.
Mwanangu, usitake kujua usichokijua, maana ukikijua utahuzunika zaidi.
Hivi vipi mama, mbona unazidi kunichanganya mimi?
Nitakuwa sawa, Baada ya siku ya 21. Na baada ya hapo maisha yataendelea kama zamani. Hivyo ondoa shaka mwanangu.
Siku 21? Ni kivipi sasa hiyo siku 21? Na kama utazidiwa kabla siku hizo 21 utaishi vipi unadhani? Kwani mama, ni kipi kinakusumbua no?
Nandembo mwanangu, naomba nikuulize swali. Nahisi litakuwa ni jibu la hicho unachotaka kukijua.
Bila shaka niulize tu mamangu.
Mfano, ukikabidhiwa bastora na ndani yake kuna risasi moja tu, mbele yako niko mimi mama yako, na pembeni kuna nafsi yako, kisha unaambiwa uchague nafsi moja ya kuiua. Je, ile risasi utaielekeza kwa nani mwanangu?
Mwezi wa usiku weta kwa yoyote. Mtabiri, mtabiri.
Karibu tule.
Asante. Ila mbona uko hapa?
Nilikuwa na zurura zurura tu, si unajua tena kazi zetu. Kwa hiyo nikahisi njaa. Hivyo nikanunua chakula, nikaona bora nikae tu hapa nile. Vipi, umeshakula?
Ya, mimi nimeshakula huko nilipotoka. Basi sawa. Acha mimi nielekee hivi kidogo.
Hebu subiri kidogo. Kiukweli hatufahamiani kwa majina. Mimi naitwa Kamima, sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Matutu. Na pale ulipokuja siku ile ndo nyumbani kwetu kama nilivyokuambia. Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi huku huku tu pia, ila siku sio nyingi utapajua nyumbani kwetu.
Basi sawa. Acha mimi nikuache. Nadhani tutazidi kuonana.
Basi sawa.
Na uzuri nyumbani kwetu unapajua.
Haya sawa.
Baba Ndondo.
Mtabiri, mtabiri, mtoto wa radi.
Ni kijana mpole sana. Kiukweli haustahili kufa, unastahili kuishi.
Tabiri, nyota yake si ya kuibwa.
Kiukweli Aisha, umemwangusha sana kaka yako. Kwa nini usingevumilia tu ukamaliza shule? Ulikuwa bado mwaka mmoja.
Bifi Shenda, mimi ni binadamu na si malaika. Kiukweli haikuwa za milango kabisa. Hata mimi pia nimeumia. Naombeni mnisamehe sana.
Kakako alikuja kwetu asubuhi. Kiukweli anaonekana ni mtu ambaye ameumizwa sana na swala lako. Ni mtu ambaye alikuamini sana, lakini wewe huyo huyo umeamua kumvunja moyo. Na mbaya zaidi, mtu ambaye umembebea hiyo mimba. Kamdomo.
Kiukweli tangu mama azungumza vile ananiacha njia panda sana, hata sijui nijibu nini.
Yaani kiukweli sielewi rafiki yangu Shabani.
Unajua Nandembo, wewe ni rafiki yangu sana, na kiukweli najua kama mamako anaumwa, na si mimi tu, watu wote wa hiki kitongoji wanafahamu hilo, lakini tunaogopa hata kuja kumuona.
Mnaogopa? Sasa mnaogopa nini kuja kumuona mama nyumbani rafiki yangu Shabani?
Unajua Nandembo, kwa namna watu tunavyoishi, unaweza kuwa unafanyiwa ubaya na watu wengi wakajua, ila wewe unaweza kuwa mtu wa mwisho kabisa kujua au usijue kabisa. Hilo si unalifahamu?
Hilo mimi nalifahamu, lakini bado nazidi kunifunga na kwenye jambo langu bado hujanishauri kitu Shabani.
Kaka, mama yako anaogopwa sana katika huu mji, na siku zote kunguru muoga ukimbiza mbawa zake na kuzificha.
Mbona sikuelewi rafiki yangu Shabani?
Kwa heri.
Wifi Shenda, naomba tuachane na hiyo mada, kwa sababu mimi naamini inaniumiza zaidi kuliko mtu yoyote yule. Naomba tuiache.
Sawa, lakini wewe sio kwenda kuzana na Ndembo.
Ondoka! Wifi Shenda. Shenda! Kwani kuna nini? Mbona sielewi? Na shida gani? Mbona umenikimbia?
Samahani, kuna kitu nataka kukuuliza. Mbona unakimbia? Kuna shida gani?
Hamna shida yoyote. Wewe sema tu ulichonisimamishia.
Haya sawa. Kuna sehemu nakwenda ila sijui vizuri. Natafuta kwa kina Matutu.
Kwa kina Matutu?
Ndio.
Una shida na Matutu au una shida na nani?
Nina shida na mdogo wake.
Aisha.
Vipi? Mbona unataka kukimbia tena? Shida nini?
Yule binti amekuwa mtu wa ajabu sana. Unaona hapa mbio zangu zote namkimbia yeye.
Basi sawa. Asante. Huyu binti ni nani? Na hizi nguvu amepata wapi?
Mwezi wa usiku waita,
Habari.
Salama, karibu.
Asante. Ndani yako kuna nguvu zetu. Hiyo nafsi iliyoko ndani yako najua huwezi kuicontrol. Hiyo hali iliyoko ndani ya mwili wako ni kubwa kuliko umri wako. Kwa hiyo naomba niruhusu niweze kukusaidia ili urudi katika hali yako ya kibinadamu.
Mbona sikuelewi? Kwani shida yako ni nini?
Sidhani kama huu ni muda wa maswali. Niruhusu nikusaidie kwanza.
Wewe si umeshindwa kufanya kazi alokutuma baba?
Wacha mimi niimalize.
Zai, unataka kusababisha matatizo makubwa sana. Na kuomba uache mara moja.